Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak 2025. Leo siku ya Ijumaa, tukiwa katika mwisho wa Shaaban tarehe 29 leo, tukielekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huenda tukaona mwezi leo na kesho tukaanza kufunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali na atupe afya njema tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na afya zetu. Ndugu zangu, sisi tuna majukumu makubwa sana katika ulimwengu huu, majukumu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukiwa wewe hutaki kufanya kazi hiyo, manake wewe unategemea kuna mtume atakuja. Kidogo imani yako ina matatizo. Ikiwa wewe kazi hiyo ufanyi, unategemea kusali wewe peke yako tu na kufanya ibada peke yako tu na kujiangalia wewe na nafsi yako, basi wewe unategemea kwamba mtume atakuja. Ndugu yangu, hakuna mtume atakayekuja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Kazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa ta'ala akatupa sisi aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi umma bora mmetolewa kwa ajili ya watu. Kufanya nini? Ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Alafu mwisho na malizia nini? Watumina billah. Ina maana ukifanya kazi hii Allah Subhanahu wa ta'ala anakupa imani. Na Ramadhani inasemaje? Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa ucha Mungu huko katika kufunga Ramadhani, ucha Mungu katika kufanya dawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tusaidiane katika kufanya kazi hii, na kazi hii inatakiwa ufanye katika utaratibu ule ule wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya moja katika kazi yake, alikuwa anahudumia jamii. Alhamdulillah, kupitia taasisi yetu hii ya Umoja wa Maimamu UMATA, nikiwa na katibu mkuu hapa ndugu yangu, lakini vile vile nikiwa na mratibu mkuu, wote sisi tunashirikiana pamoja kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kuwafikishia Waislamu haja zao mbalimbali, ikiwemo katika Ramadhani hii futari. Hii ni futari ya tatu. Tulianza ya kwanza hapa tukagawa na ndugu yangu Juma Nchia, lakini baada hapo nikagawa nyingine katika kisiwa cha Zanzibar, na hii ya tatu. Alhamdulillah, kabla ya Ramadhani tushagawa mara tatu, na inshallah ndani ya Ramadhani vile vile tunategemea kuendelea kugawa futari na tende sehemu mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema na tufanikishe kuweza kufanya kazi hii mpaka mwisho wa pumzi zetu. Lakini naomba wewe na mimi sote kwa pamoja tusaidiane, kwani maimamu hawa ndio wakuu wa vituo vyetu duniani kote. Vituo vyetu vya kazi sisi ni misikiti, funds zetu ni mifuko ya Waislamu, na wanachama wetu ni Waislamu wote. Kwa tushirikiane kwa pamoja, nyie wanachama wenzetu, tufanye kazi hii kwa pamoja. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala vile alivyotengeneza umoja maimamu Tanzania, basi ajalie uwe umoja maimamu duniani kote. Inshallah itafika siku namna hiyo, Allah tajalia inshallah. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.